Mnandi Junior, Mnandi JR, mambo vipi bwana?
Kama kawa.
Mambo yanaenda?
Shwari.
Watani zenu usiku wa majira ya saa 5 wameshusha vyuma vitatu. Wenyewe wanakuambia wametuliza upepo, wametuliza mawimbi kwenye bahari.
Mimi kwanza niwapongeze kwa kuweza kutuletea walinzi, manake tunataka kampuni za ulinzi ziwe nyingi sana. Kwa hiyo wamejitahidi kutuletea walinzi kutoka mataifa mbalimbali na kuja kufanya kazi Tanzania. Mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Yaani nilivyoona tu ule utambulisho nimefurahi sana. Kwa sasa hivi hata wewe Mnyasa Media kama pale nyumbani kwako uhitaji Mmasai tena. Walinzi Jangwani wapo kibao, wai. Sawa? Wai mapema pale kajichukulie mlinzi wako mapema aje kulinda geti pale nyumbani. Yaani nyumbani kwako utakupata shida, familia yako itakuwa inakaa kwa uhuru. Sawa? Wai pale kachukua bodyguard wako mmoja muweke pale nyumbani kwako.
Walinzi una maana gani Mnandi?
Sasa wale walioletwa unafikiri wale wacheza mpira wale? Wale si walinzi wa magetini wale. Wale wameleta walinzi wa magetini wa kuingia nyumba nyeupe ndio wale. Sasa kabla hawajapelekwa nyumba nyeupe, mwai nyumbani kwako akakulindie pale kwenye geti leusi. Mwai mapema kabla hawajapelekwa kwenye nyumba nyeupe. Wale walinzi pale hakuna mchezaji. Kwa mchezaji anakuwa vile.
Ah?
Sasa wale tofauti gani na kina Ipe? Kina Michael Sarpong. Eti wana tofauti gani wale? Kina Gwede. Si ndio wale wale walinzi wa magetini? Wapo hao watu wako wapi? Wamedumu kwenye klabu yao.
Vyuma vile bwana.
Wewe wale walinzi, kama na wewe hujapata mlinzi, wai pale.
Kuna MVP pale.
Wewe nishakwambia washatangaza tayari tenda toka jana. Yeyote anahitaji mlinzi wai pale. Sasa wewe chelewa. Sawa, kama una site yako huko unahitaji mtu akakulindie, wai kachukue pale mtu. Sawa, tena wale watafanya kazi vizuri kwa sababu wale wametoka nje ya taifa letu. Hawezi kuleta uzawa wale. Kwamba wewe tunajuana, unaishi sehemu fulani, wale hakuna kujuana wewe unapokuja kazini. Kwa hiyo wai mlinzi pale kabla hawajaletwa wengine waanze kuwa wai wale. Maana wengine watatambulishwa. Kocha kuna wachezaji wanatambulishwa kwa mkopo kama vile wale wachezaji wale. Si kama fungu la nyanya. Wale walinzi. Kwa kama wewe una mlinzi, wae mlinzi mapema.
Mnandi, unasema?
Wale walinzi na wewe kama mlinzi una mapema wae. Na mimi niwaambie wana Simba wote, tulikuwepo Dar es Salaam na tulikuwepo nje ya mipaka ya Dar es Salaam. Jitahidini kutoa ofa mapema. Kulipia hao walinzi waje kufanya kazi huko kwenu. Sasa hivi sasa walinzi wa ndani tunajua najuana sana kwamba tunataka walinzi kutoka nje. Sasa Gongowazi wamejua hilo, wameamua kutuanza kutuletea. Kwa hiyo wahi mapema. Walinzi watatu ndio wale pale washatambulishwa jana na wengine nadhani leo wanaweza katambulishwa wengine watatu. Kwa hiyo kabla hawajatambulishwa wengine, wewe toa ofa mapema wahi walinzi waliokuwepo. Sasa mimi nina shida sasa hivi ya kulinda. Hasa mlango wangu sifungi. Na bauza kama lile nataka nifunge mlango wa nini? Mapema nimeshapeleka ofa toka usiku ule ule, sijachelewa na ishapokelewa. Nishachagua lile moja lile lilocheza ligi si ya Saudi Arabia huko. Lile nishaliwahi lile. Mapema sana lile lilozidi ule lile nimeliwahi. Lile kesho lianza kunilinda nyumbani. Kwa nini wana Simba wengine mliokuwa mbali, mapema tumeni ofa, mimi ofa yangu ishakubaliwa. Nishapata bodyguard moja tayari chapu. Na nyinyi waini. Engineer anafanya kazi kutetea walinzi, sasa nyinyi mnachelewa wapi? Anafanya kazi yake ambayo alikuwa kaificha, sasa hivi ndo anajionyesha. Kumbe kampuni yake ya ulinzi. Scout mapema sana anatuletea sasa walinzi wa kutosha.
Mnandi bwana, Mnandi.
Wewe scout wetu wa walinzi yule pale Engineer Hersi, wai mapema, jua hiyo mtu wako ameshawahi. Sasa wewe usitafute lawama baadaye, oh kuna kibaka kakata nyavu, hiyo sasa hiari yako. Yule hawezi kukata nyavu na wala hawezi kupiga mruzi. Yule ogopa matapeli. Yule atapeliki kwa sababu katoka nje ya taifa hili.
Lakini tarehe 12 kuna kipimo Mnandi.
Tarehe 12 si ndio watakaa getini pale wanalinda usalama. Tarehe 12 wale watacheza wale. Wale wanakaa pale wanalinda. Wewe ushakuona mchezaji anakuwa kama yule? Wewe ushakuona mchezaji anakuwa kama yule? Mwenyewe anataja CV kubwa eti oh raia Senegal. Raia Senegal wapi? Senegal kuna mchezaji kama yule? Senegal yupo ni basi kwa sio yule. Yule anaweza kutoka Senegal yule. Kina Senegal wamekuja hapa kina Pape Ousmane Sakho ndio wamekuja hapa. Sio Senegal unasema yule, kuna Senegal gani anatoka mchezaji kama yule? Wewe ushakuona Senegal anakuja mchezaji kama yule? Wapi? Yule mlinzi. Yaani kama Senegal huko tangaza walinzi wa Senegal wamekuja kukulinda Tanzania. Na mimi ndo nimemwahi yule yule. Yaani yule yule ndo nimemwahi. Galeki. Mapema tu nakuja kulinda geti kule. Sasa na wewe Mnyasa chelewa chelewa kama vifaa vyako hivyo havijaondoka. Mapema tu. Sababu hapa tunajuana. Mlinzi ukimchukua hapa aje kufanya kazi yako nyumbani analeta urefu familia. Sababu mimi nakujua wewe Mnyasa unakaa sehemu fulani, umetokea mkoa fulani. Sasa yule anajua hata mikoa ya Tanzania iko mingapi. Anajua hata wilaya za Tanzania ziko ngapi. Hata center ya Tanzania haijui. Ndio kwanza kakanyaga hapa. Sasa yule kimwai yule, yule analinda mpaka kimvuli. Yaani yule mpaka kimvuli analinda. Kwa hiyo yule yule nimemwahi yule. Wanakocheza kina Cristiano Ronaldo huko, yeye alikuwa anawalinda kina Cristiano Ronaldo. Sasa mimi zamu yangu anilinde sasa.
Mnandi, una watolea maneno magumu sana watani zako.
Sio magumu, huo ndio uhalisia. Yule alikuwa anawalinda kina Cristiano Ronaldo, kina Mo Salah kule. Zamu ya kulindwa mimi umefika. Na mimi ananilinda yule. Mapema sana. Sasa na nyie cheleweni. Waini wale wengine wale.
Na wengine leo wanamiminika. Taarifa niliyokuwa nayo wengine leo wanamiminika. Wanakuja kulinda. Kwa hiyo tuwahi mapema walinzi kutoka ugaibuni. Mapema sana. Tuwawahi walinzi ili mradi mambo yetu yawe sawa sawa. Na ikiwezekana yule mmoja nishaambia viongozi, yule mwingine yule wamuwahi yule akalinde Eliza yule. Yule mwingine wamuwahi kaanze akalinde ile Eliza yetu ya Simba Sports.
Ah, Mnandi bwana.
Sasa kumbe vipi? Sasa sisi tunapata shida sasa hivi. Hawa familia hapa nyumbani kidogo watu wache kwanza. Walinzi sasa hivi tunaletewa na engineer.
Wewe unasema Young Africans wamesajili walinzi.
Wewe wameleta walinzi, nisikilize mimi, wameleta walinzi. Wale tunaonaga kwenye mabaki bao wale tuliwakuta. Kwenye mahoteli makubwa huko kibao wanalinda.
Wewe unamaanisha wamesajili mabouncer?
Hapa kwenye ulipo hapa kuna mabausa zaidi ya yule. Sasa kaletwa kama yule, ukimleta hapa tutaongeza nguvu. Kachukue pale, wewe lemba hivyo hivyo, chelewa tu. Baadaye usije kutafuta lawama, wao walinzi wameisha. Mimi nishakwambia, washataja namba pale za kutoa ofa. Mimi nimewahi jana ile nishawini, nimemwahi yule. Yule mwenye uraia pacha yule. Mimi nimemwahi.
Mwenye?
Mwenye uraia pacha. Mimi nishamwahi. Yule yule anasema si Ufaransa na Senegal, mimi ndo nishamwahi ambaye alikuwa anawalinda kina Cristiano Ronaldo, sasa hivi ananilinda mimi. Kwa hiyo nawahi bwana wewe pale chapu kwa. Eti tukio lile umemwalika mshabiki wa Simba na kavaa jezi ya Simba. Yaani hakuna logo yoyote ya sponsor wao hata huyu mmoja pale walipokuwepo. Lakini kaonekana mshabiki wa Simba, huku kuna bendera la Gongo Wazi, huku kuna bendera la Gongo Wazi, kakaa katikati kwenye ule mwiko. Katikati kwenye ule mwiko ndo kakaa pale. Kashika kamera ya media kubwa nchini hapa akiwa ana promo sasa wadhamini wa Simba Sports. Hello, saluti sana Engineer Hersi kwa kuiheshimu Simba Sports kwamba ndio timu kubwa. Yaani kabla ya utambulisho unampa mtu wa Simba ndio aanze kunadi au watu au walinzi wanaokuja hapa Tanzania, hatari sana. Haujamuona pale kuna Betway, kuna Jeruti yuko mbele pale. Jeruti kanadiwa jana kwenye tukio la Gongo Wazi, lakini hakuna sponsor hata mmoja alionadiwa kwenye tukio lao. Haujaona zile bendera zao mbili? Hujaziona?
Nimeziona.
Kuna bango pale la sponsor wao. Uliona kuna bango la sponsor wao?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Young Africans wanaitangaza Simba.
Wametangaza Simba makoko na matandu jana. Sio kualika kwenye mabonanza, sijui wapi, kupanda kwenye gari la wazi mtu kavaa jezi ya Simba. Jana wamezilisha tena, wamemwalika shabiki mwingine wa Simba jana. Kainadi jana Simba. Kainadi logo ya Simba, kanadi masponsa wote wa Simba jana. Wamenadiwa jana. Wote unaojua wewe waliokuwepo hapa, wote wamenadiwa jana. Ile tukio kubwa ambaye Simba lile hawezi kufanya hata siku moja, hata wakiwa ndotoni hawezi kufanya ule ujinga. Hawawezi. Yaani sisi kwenye tukio letu wasiwepo sponsor wetu, alafu eti aje mtu upande wa pili na kijezi chake apewe mamlaka pale atangaze wadhamini wake. Inawezekana ile? Na lile tukio limetrend sana kwa sababu chombo ambaye kimemhoji ni kichombo kikubwa ambaye kinaonyesha mpira hapa nchini. Umeona bwana? Kwa hiyo lile tukio limeenda sana na limesambaa sana kwenye magrupu. Kwa hiyo ile ni kuonyesha kwamba Simba ni kubwa kuliko timu nyingine yoyote. Yaani wewe unatambulisha mchezaji unamwalika mtu wa Simba. Wewe Simba kwenye utambulisho wake muona kuna gongowazi yoyote anaonekana kwenye utambulisho? Hii ndio ujue kwamba hii ni baba lao. Bado hii trailer picha linakuja. Sawa eh? Trailer picha linakuja. Utambulisho katili unakuja. Mchana wa leo. Huo utambulisho wa kikatili wa kibabe mno.
Mnandi manake kwamba unasema watani zako wamesajili mabouncer na walinzi.
Wewe umesajili mabausa na kwenye utambulisho wetu wa leo tunahitaji wa mabausa watulinde wakati anatambulishwa ule mchezaji. Wale mabausa wote wawepo pale walinde. Yule niliyomchukua mimi jana atalinda, na Simba nao washatuma ofa, yule mwingine nao washachukua, nao wote watatulinda. Nao watakatambulishwa leo, hao wataenda kulinda basi la Simba lile.
Ah?
Hao Juma Mwiko watatambulisha wengine leo. Kuna wengine chapa taarifa wanatambulishwa leo. Yaani wanamiminika sasa hivi. Waandishi wa habari muwae pale Terminal 3. Mkapokee walinzi pale. Hivi kama wote wanamiminika. Kwa hiyo utachagua wewe, akalinde shule, akalinde kituo cha polisi, alinde hoteli, alinde baa, utajua wewe, lakini walinzi kama nyuki wanamiminika kutoka ugaibuni huko. Kama wote. Unachelewa wapi?
Sasa Mnandi Junior, kwa maneno haya unayozungumza tarehe 12 wa prove wrong wakisema kwamba hawajasajili walinzi wachezaji.
Kwa hiyo hamna mchezaji tarehe 12, wale walinzi wote wanakaa magetini, sasa tunashenyeta pale. Wale wote wanakaa magetini wale. Sio wakati tunafanya kazi yetu. Wale ndio tutakuwa wanazuia mashabiki wao wasikanyage kwenye pitch. Wale ndio wao, tulieni, acheni tushenyetwe, tulieni. Wale wameletwa kwa ajili ya kuzuia ghasia. Wewe hujajua. Wakati wanakula chuma zao 8 pale, wale watakuwa mashabiki wanamiminika majukwani, wale wanawazuia. Tulieni. Tumekuja kwa kazi maalum. Je, mnategemea sisi tumeletwa hapa kwa ajili ya mpira? Sisi tumeletwa kwa kazi hii ya kutuliza ghasia. Kwa wale wameletwa kutuliza ghasia. Wewe unafikiri huyu jamaa unamuona boy? Huyu jamaa ana akili nyingi sana. Huyu jamaa kawateka sana. Hongera sana Mwamba kwa kuwateka akili hawa jamaa. Safi sana. Wenyewe tu wanadanganya toka jana, wana trend. Oh, Saidi Mugisha, siji Shalulile. Wale ndio kina Shalulile wale. Kundi la nyanya lile ndio kina Shalulile. Kina Mugisha ndio wale. Eti. Yaani bado mjaamka tu. Acha mpigwe, mtajua mwaka huu. Na sasa ndo tunafurahi kwa sababu tunaletewa wafanyakazi. Sasa tuna shida gani?
Kwani walikuwa wanataka game Mugisha?
Yes, kwani jana habari zinazotrend hujazisikia? Na mashabiki wao wakiwa wanapush.
Shalulile na Mugisha hujasikia wanapushi. Akati mtu katambulishwa kule bilioni 14, wao wanapiga promo huko. Wewe unajitambua kweli wewe? Ah, ndo kundi la nyanya lile. Ndo Shalulile wale.
Bilioni 14.
Ile yule ndo Shalulile, ndo Mugisha ndo yule. Eti wale walinzi wale. Bwana, ogopeni matapeli, nyewe mshapigwa. Siasa tuletee wafanya kazi sasa hizi. Wewe fikiri mimi nilikuwa nafikiria swala hilo, lakini nashangaa ghafla naambia oya, tuma namba basi chapu. Walinzi hao hapa washakuja, mimi nimechelewa muda huo huo. Sasa wewe cheleweni wana Simba wenzangu, waini mapema, kuna gari nzima inakuja inashuka leo Terminal 3. Gari nzima pale Costa inajaa walinzi. Wote wanakuja kutambulishwa hapa. Sasa waini mapema. Sasa hivi hakuna hata kibaka kukata nyavu dirishani kwako. Wai mapema. Yaani ukishakuwa na yule anakaa barabarani. Wewe unaambia mtu analinda mpaka kimvuli chake, unavaa masiala ni. Wale hatari sana wamekuja kufanya kazi, wale hawataki masiala. Wale wamekuja kazini. Kwa tuwai walinzi ili mambo yakae sawa sawa. Wachezaji wanatambulishwa leo mchana. Sio walinzi, sio watambulisha wachezaji. Tuwezi kutambulisha wachezaji kama fungu la nyanya. Eti mtu kashika mkataba kauweka kama hivi. Eti huo mkataba huo. Mkataba unakuwa vile. Eti au ndio yale makaratasi ya kutaka kazi kwenye makampuni yanayobandikwa kwenye mistimu. Si ndio kama ile? Mkataba ushaona unatangazwa kama vile mkataba. Mkataba mchezaji unaonyesha ana saini. Mkataba unaonyesha tikaushika kama hivi. Eti si barua ya uchumba yenyewe itangazwe vile. Ina heshima yake, inawekwa kwenye bahasha, inafungwa na kitambaa kwa heshima na taazima. Sasa wewe mkataba ukauweke kama hivi. Huo mkataba au vipeperushi. Bora bwana. Kwa hiyo wewe wahi walinzi mapema.
Mnandi, bado nasisitiza kauli yako kusema kwamba
Tuwai walinzi. Tusichelewe, tusije tukatafuta baadaye watu wakianza kustuka. Sawa, na wewe ndio utakuwa kama hawa tena, unaenda ufukweni, unaenda kutulia, unasubiri sadaka lawe. Tuwaini mapema walinzi.
mpaka MVP wa Zambia anamuita
Wewe kuna MVP bwana pale, MVP anatoka wapi? Eti mtu anakuambia eti yule mlinzi anakuambia kafunga goli 20 msimu huu, msimu uliopita kafunga goli 25. Si uongo. Yule akufunga goli 20 yule mlinzi. Yule mlinzi akufunga goli 20. Yeye kwenye timu yake ana mchezaji kafunga hata goli 16 yupo au 15. Yupo. Eti nitajie kwenye timu yako na mchezaji kafunga hata goli 15. Eti yupo. Alafu mlinzi kama wewe sema kafunga goli 20 ligi ya Saudi Arabia yule. Kwa kina Cristiano Ronaldo walipo. Kina Mo Salah yule akafunga goli 25, goli 25 20 yule. Yaani wao wanadanganywa na wanapiga makofi wanakubali kama walivyodanganya. Timu ina thamani ya milioni 100 wanapiga makofi. Sasa endeleeni kudanganywa. Sisi tunachukua walinzi hao tunaleta magetini kwetu nyumbani. Eleki. Yule kalinda magodauni 20. Sio kwamba kafunga goli 20, kalinda magodauni 20. Sawa, kalinda hoteli 25 msimu uliopita. Msimu kalinda magodauni 20. Na mimi namchukua yule aje kulinda geti langu nyumbani na ataanza kuhesabu namba 1 ile. Nasikia msimu kisha kalinda nyumba 50 hapa Tanzania. Sio godauni, nyumba za kulala 50 kalinda. Yule pale.
Mnandi bwana.
Ndio nakwambia wale walinzi kama wewe uamini, wewe kesho njoo nyumbani utamkuta yule.
Kwa hiyo dawa mtachimba sana.
Nisikilize, tutachimba sana. Yaani pale dawa tutachimba. Yaani hata mizizi isionekana sasa tutaiona. Wewe unajua mbuyu unavyoenda juu na chini ndio hivyo, tutajua mwisho wa mbuyu ulikoishia chini wapi. Msimu ule dawa mpaka mzizi wa mbuyu tutaupata. Osha kuona mzizi wa mbuyu, msimu sasa mzizi wa mbuyu tutauona. Yaani tutachimba mpaka tuupate mzizi wa mbuyu msimu huu. Kwa watu wale tutachimba sana dawa ya kila aina. Sasa tutachimba. Sio kuchimba madini, mwaka huu tutachimba sana dawa. Dawa tutachimba sana wana Simba, tusiwe na shaka tutachimba sana. Wao watu watatambulishwa kundi kundi kama siafu. Na kualika kabisa wako live. Kweli? Yaani mnakuwa live kutambulisha walinzi. Si hatari hiyo. Wachezaji ushauri unaona watatambulishwa vile toka lini? Toka lini? Na mwenyewe akiwa na mnadi kabisa. Sasa wewe mnadi, wewe mlinzi na mnadi, mimi naenda kufanya naye kazi nyumbani.
Unaenda?
Tayari sisi tushakubaliana na kuja kufanya kazi nyumbani. Wewe kama uamini Mnyasa, kesho njoo nyumbani. Kesho ikifika saa moja moja jioni njoo utamkuta bwana. Ah, wewe unapajua nyumbani, njoo nyumbani utamkuta yuko nje pale analinda.
Wewe bwana wewe.
Wewe, mimi taarifa ninayo, wanalinda mpaka kivuli chao, hata wewe walinzi wao unawaachaje? Wewe utakuwa boya. Wewe unaweza kumwacha mlinzi kama wewe analinda mpaka kivuli. Wai mapema. Ogopa matapeli, unaweza kuambiwa wewe mlinzi ndio huyu katoka Saudi Arabia, kumbe katoka Gongo la Mboto. Wai, ogopa kupigwa. Wai mapema. Oho.
Bwana, mimi nikushukuru na kila la heri.
Ah, asante sana. Wewe chelewa tu.